Kwa kweli wakina mama wanashindwa kusema kwa sababu ya mfumo dume tulionao sisi wanaume ndani ya nyumba zetu. Atakaposema anaonekana kwamba ananistaki mimi. Kwa hiyo usiku atatwisha viganja. Sasa ukiangalia hatuna elimu tangu tumejitawala ya kuweza kufundisha wazazi kwamba watoto wanatakiwa kupata malezi ya namna hii. Serikali yetu inatangaza kwenye vyombo tu, lakini haifuatilii kuwaeleza wazazi kwamba tunaitwa twende tukawaelimishe watoto hivi.
Karibu baba, endelea.
Elimu kama wazazi, mnajua hawakusoma, mnajua hawakutana na vikundi vyovyote. Watoto ambao wanapata mimba mapema ni kwa sababu wamesoma shule za nini, za kudanganya danganya tu. Wanakutana vijana ambao hawajaona msimamo wake ni nini. Kwa hiyo naanza hata ukitizama humu waliofunga ndoa ni wangapi? Hakuna, hakuna naye wajali. Si mambo ya kanisa, si mambo ya msikiti. Hawazungumzii wazazi wao ili waende. Walimu wa kwanza ni wazazi, walimu wa pili ni walimu wa shuleni, walimu wa tatu ni serikali katika utekelezaji wake.
Lakini kuna tabia nyingine ambazo nimeziona mimi humu ambazo ni za wanawake.
Wanafanyaje baba wanawake?
Taarifa hizo za wanawake ni kwamba wanaacha watoto wanazagaa zagaa. Utamkuta katibu mtendaji, mwenyekiti anatoa taarifa, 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 kuna mtoto amepotea. Sasa hii ni kwa nini?
Wakati watoto wanapotea, wazazi wao wanakuwa wapi?
Si ndio hapo na mimi nataka nijulishwe.
Karibu.
Nasema hivi, kwa kweli wakina mama wanashindwa kusema kwa sababu ya mfumo dume tulionao sisi wanaume ndani ya nyumba zetu. Atakaposema anaonekana kwamba ananistaki mimi. Kwa hiyo usiku atatwisha viganja, atatwisha viganja kwa sababu kwa nini mimi nimekuoa alafu nakwenda kusema mimi nakufanya hivi nakufanya hivi? Hii mali naye kula sio yangu, sikutoa mali wewe.
Kwa sababu ya mahali.
Sawa ya mahali. Nimekuchukua wewe ni wangu, sasa unataka kunifanya nini?
Watu wanapata, watoto wanaacha shule, wanabebeshwa mimba mitaani, lakini tunapotoa taarifa kwa vyombo husika, wazazi hawatoi ushirikiano, wanashirikishana na wale wazazi wa yule aliyosababisha mimba. Badala yake ukija kufuatia unamkuta mtoto wa kike mwenye mimba aliyosababisha mimba alishatoroka. Sio nasema kwa kujifurahisha, tuna mifano watu walishatoroka hawapo. Unakuta ukija kufuatilia familia zenyewe maanake hazitoi ushirikiano. Kwa hiyo ninachoomba familia au wananchi wote, hebu pale inapotokea tukio, mtu amepewa mimba katika mazingira akiwa ni mwanafunzi, ni mtoto, hebu mtupe ushirikiano. Lengo kutoa mfano kwa wale wenye tabia hiyo, ili vitendo kama hivyo viweze kuisha.
Lakini pia wazazi wanashinda kilabuni na watoto wadogo. Mtoto yule anaiga yale ambayo anayaona kwenye mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo watu asilimia kubwa wananchi huwa hatuko makini kufuatilia yale ya msingi. Hata tunapotoa elimu, watu wakuja kusikiliza kupata ile elimu wanakuwa ni watu wachache, ambavyo haitaweza kubadilisha mitazamo ya wananchi wote waliopo katika kijiji. Zamani tunashukuru wazee wetu wamezungumza, wametukumbusha zamani hali ilivyokuwa. Ni kweli hata mimi wakati niko mdogo ilikuwa ikifika saa 1 huwezi kukuta mwanamke au mtoto wa kike yuko anazurura mitaani. Si ndio ilivyokuwa wazee? Hayo mambo yalikuwa hayapo. Hukuti mtoto. Haya, mtoto wa kike akiwa amefikia umri wa kutaka kuolewa, kuchumbiwa, wanaume walikuwa wanamfuata nyumbani na wazazi wapo, wanawaachia nafasi ili mwanaume amwage sera zake. Ilikuwa ni nyumbani, na akisindikizwa alikuwa akifika tu barabarani pale anarudi. Alikuwa sio anasindikizwa mpaka anaondoka.
Lakini siku hizi mchana wanawake, watoto wa kike hutawaona. Jioni ikifika saa 1 yale masoko ya usiku, ndio utakuta sasa mabinti wamevaa vizuri, wako sasa mitaani, vijana wako mitaani kwenye vigenge, hakuna kazi yoyote wanaoifanya, wako pale. Wanazungumza nini na wanafanya nini? Ndiyo sababu ya kupelekea mmomonyoko wa maadili na mambo mengine.
Tangu jana tulikuwa na mdahalo katika kata ya Heru Ushingo inayoundwa na vijiji vitatu, Nyarugusu, Heru Ushingo pamoja na Kigadye. Tupo katika kata ya Heru Ushingo, tunatekeleza mradi wa Ujana Wangu Nguvu Yangu kwa kushirikiana na UNFPA. Leo tulikuwa katika kijiji cha Kigadye. Tumefanya mdahalo, lakini changamoto inayoonekana ni kwamba wanawake bado hawawezi kuzungumza masuala yanayowahusu, hasa hasa yale yanayohusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na haki ya afya ya uzazi kwa vijana pamoja na wanawake walio katika umri wa kuzaa. Changamoto kubwa ni mfumo dume, kwamba wanawake bado hawana ule uhuru wa kuongea hasa katika makusanyiko au mikutano, kwamba wanatishiwa vipigo, kwamba ukizungumza ukirudi nyumbani utapigwa kweli kweli. Lakini sisi hiyo tumeichukua kama changamoto, na wanaume wao pia wamekiri kwamba wapendi wanawake kuzungumza katika mikutano kama hii. Sisi tunaifahamu hiyo changamoto, lakini ndio sababu tumeanzisha midahalo, kwamba kwa sababu tangu zamani mwanamke alikuwa amekandamizwa, sauti yake haisikiki, amewekwa kuwa kama tu mtumwa katika jamii, kwamba yeye atapokea yale yanayoamuriwa na watu wengine. Kwa hiyo sisi kwetu hii tumeichukua kama changamoto, lakini kwa sababu midahalo hii ni endelevu, tutaendelea. Tumefungua kituo cha taarifa na maarifa, mahali ambapo watu watakutana, watapeana taarifa, watabadilishana maarifa, watazungumza changamoto zao zilizoko katika jamii yao, watazijadili na kutafuta suluhisho kwa pamoja. Tunaamini kwa kadiri tunavyoendelea kuendesha midahalo hii, wanawake nao watapata nguvu, watatengeneza ujasiri wa kutosha na wataweza kuzungumza. Kwa hiyo kwa hilo tumeanza na tutaendelea. Kituo cha taarifa na maarifa kipo, kitaendelea kufanya kazi na wanawake wataendelea kujenga ujasiri taratibu, wataendelea kuhudhuria mikutano na kupaza sauti zao kwa changamoto zinazowakabili hususani katika eneo la ukatili wa kijinsia pamoja na haki ya afya ya uzazi kwa vijana, lakini pamoja na wanawake walio katika umri wa kuzaa.
Nazungumzia juu ya swala la utoro. Utoro katika kijiji chetu limekuwa swala ambalo limekithiri, hususani kinachopatikana hapa, tunaona wazazi wengi au wanajamii hawana mwamko juu ya elimu kuhusu kuandikisha watoto wao shuleni, au mtoto anaweza kuwa ameandikishwa shuleni, wakati mwingine anafanya maamuzi ya kuacha, halafu yule mama au baba wa familia hana ule mwamko wa kusema kwamba amfuatilie mtoto wake kwa ajili ya maendeleo juu ya elimu yake pale shuleni, aidha kuonana na walimu au kumhoji mtoto mwenyewe. Matokeo yake atamwambia mtoto, hata akitokea mtu toka jamii fulani akamuuliza kwa nini mtoto wako haendi shule, atamwambia hata akiacha tu, akiacha atajijua mwenyewe, hata mimi elimu sikupata na bado ninaishi.
Hali ya ukatili wa kijinsia kwa hapa ikoje? Maana tumeona kina mama wengi wameshindwa hata kuzungumza.
Katika ukatili wa kijinsia kwa kweli akina mama wamekuwa wahanga juu ya tatizo hili. Kwanza kabisa utamkuta mwanamama katika familia aidha ana watoto karibia watano au wanne. Sasa yule baba atamwacha yule mama wa familia na familia yake kwa jumla au watoto wale. Jukumu la kuwalea watoto anaachiwa mama, ambavyo jukumu la kuwalea watoto ni jukumu la wote, ikiwa ni pamoja na baba na mama.
Anawachia anaenda wapi?
Anaweza kuwa amepata mwanamke mwingine, akishamuoa yule mwanamke tayari yule mama anaachwa na familia, yule baba anaenda kukaa na yule mwanamke mwingine. Jukumu la watoto anabaki amelibeba yule mwanamke.
Unazungumza nini sasa wewe kama kiongozi?
Kama kiongozi au kama katibu wa kituo hiki cha taarifa na maarifa, ninaomba uongozi kwa ujumla au aidha katika sekta za chini au hata za juu kabisa, tuweze kushirikiana juu ya swala hili, maana limekuwa limekithiri sana katika vijiji vyetu hivi.